Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Hamisa Mobetto. Japokuwa siku mbili hivi tukaweza kuwa hewani, lakini kuna mambo mengi sana yameweza kutokea na tunaombeni samahani na radhi kwa mashabiki zetu kwa sababu tuliondoka bila kuwapa taarifa, lakini tumerejea. Kila kitu kiko sawa kabisa. Kwa hiyo tunaendelea tulipoishia. Ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea, mengine hatuwezi kuwasogezea kwa sababu yameshapita na wakati, lakini yaliyopo sasa itabidi tuyaongelee. Tunaanza na Hamisa Mobetto. Tunakumbuka siku ya juzi usiku kwa mkia jana, kuna tuzo ambazo ziliweza kutolewa zinaitwa Consumer Africa Awards, kama vile inaitwa tuzo hizi zinaitwa Consumer Choice Awards Africa. Hamisa Mobetto alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nominated, walikuwa ni watu ambao walikuwa nominees, walikuwa wanawania tuzo hizi za Consumer Choice Awards Africa, na Hamisa aliweza kuibuka kidedea sana katika vipengele vyake vyote alivyokuwa anawania, aliweza kushinda na akaja kuandika ujumbe mrefu sana hapo kwenye page yake ya Instagram akiwashukuru mashabiki, akiwashukuru watu wake, vitu kama vile. Tukasema Hamisa mwaka huu kiukweli mwaka huu Hamisa umekuwa ni mwaka ambao kwake umekuwa ni mwaka wa baraka. Tumeona endorsement nyingi, amekutana kina Rick Ross, ana pia ameshinda tuzo tofauti tofauti. Unaona ni mwaka fulani ambao ulikuwa ni mzuri kwa upande wake Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hicho kwake naamini kabisa yeye mwenyewe anajivunia kwa kufanikisha hicho kitu. Kipengele cha kwanza ambacho Hamisa alikuwa anawania ilikuwa ni Female Brand Influencer of the Year in Africa. Alafu kipengele cha pili kilikuwa kipengele cha pili kuna kinaitwa Female Wear Fashion Designer in Eastern and Southern Africa, Hamisa Mobetto. Lakini Mungu amembariki vipengele vyote hivyo kaweza kushinda na kuibuka mshindi. Kwa hiyo kusema kwamba hongera sana kwako Hamisa Mobetto kwa kuweza kufanikisha hili. Baada ya kushinda kaja kusema kwamba miaka kadhaa nyuma ingekuwa ngumu kuamini kama binti mdogo kutoka familia ya kawaida angeweza kufanya mambo makubwa anayoyafanya sasa. Kusema ilikuwa ni ngumu kuamini kuwa mchango wake kwenye tasnia ya mitindo na burudani ingekuwa recognized na taifa zima. Achilia mbali bara na dunia kwa ujumla. Ziangalie tuzo hizi kama alama ya matumaini ya kuwa unaweza kuwa chochote unachotaka kuwa, unaweza kufika popote unapowazia kufika. Ukiwa focus na dua, jitihada, utafanikiwa kabisa. Shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyechangia kwamba binti yule mdogo kuwa Hamisa Mobetto, na leo hii upendo wenu upo ndani yangu, uvunguni kabisa moyoni mwangu. Nawapenda sana. Shukrani sana kwa mashabiki zangu kwa kura zenu. You guys are the best. Anasema kwamba mpiga picha alikuwa ni huyo. Sasa ni Hamisa Mobetto huyu akiandika ujumbe mrefu kutoka kwa mashabiki zake kwa kumwezesha kushinda tuzo hizi ambazo alikuwa anawania. Kama nilivyotoka kuelezea kwamba alikuwa anawania kwa vipengele viwili na vyote kashinda. Female Brand Influencer of the Year, alafu na Female Wear Fashion Designer in Eastern and Southern Africa. Vyote hivi kashinda mwanadada Hamisa Mobetto kwa kishindo. Unajua zile kashinda kwa kishindo, na kaja kuandika ujumbe huu niwasomea kwamba miaka kadhaa nyuma ingekuwa ni ngumu sana kuamini kama binti mdogo kutoka familia ya kawaida angeweza kufanya mambo makubwa anayoyafanya sasa. Anasema ilikuwa ni ngumu sana kuamini kuwa mchango wake kwenye tasnia ya mitindo na burudani ingeweza ku be recognized na taifa zima. Achilia mbali bara na dunia kwa ujumla, zingeangalia hizi tuzo kama alama ya matumaini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa ategemei one day atakuja kufikia point ya kuwa mtu mkubwa hivi na kuaminika. Just imagine ameshinda tuzo kutoka ya mwanamke, mtu anayevaa mambo ya fashion, mtu kama vile kutoka East Africa na Southern Africa. Kwa hiyo upande wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika Mashariki, na kusini mwa Afrika, na kusini mwa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa Hamisa kashinda tuzo kubwa, unajua zile ni kubwa, alafu watu wasichukulie poa sana. Kwa hiyo Hamisa nashukuru sana mashabiki vitu kama vile kwa kuweza kumpigia kura, kuweza kufanikisha hili swala, na nawashukuru sana hapa, pongezi nyingi sana. Mama yake alikuwa mtu wa kwanza kuja kumsifia na kusema kwamba mwanangu, subira ndio kila kitu, Allah aendelee kuinua zaidi na zaidi, na kupenda sana mwanangu. Mwanangu, subira ndio kila kitu. Subira ndio kila kitu katika maisha. Ukiwa na subira utafanikiwa. Lakini ukiwa na haraka haraka na maisha, kiukweli Maisha yako hivyo, kuwa na subira, muombe Mwenyezi Mungu, utafanikiwa tu siku zote. Wakati wa Mungu anasema ni wakati sahihi. Kwa hiyo wewe ukiona mambo yako hayajakaa sawa, usilaumu mtu yoyote, usilalamike, muombe tu Mwenyezi Mungu na endelea kufanya kazi kwa bidii. Kama hapa Hamisa anasema kwamba kikubwa tu wewe ukiweka focus kwenye kazi, afu dua na jitihada, pia na heshima, utafanikiwa tu. Kwa mama yake akamwambia kwamba mwanangu, subira ndo kila kitu, Allah aendelee kukuinua zaidi na zaidi, na kupenda sana mwanangu. Wewe kaja kusema kwamba blessed mama, wasema kwamba amen mama, wasema kwamba umenitoa machozi kikweli mamangu. Wasema kwamba mama nakupendaga sana, upo mpole kama mamangu, huna majivuno maskini, huna makuu. Mungu akujalie kila laheri wewe na mwanao. Caption yako hapo ni funzo kwa yeyote ile jamani. Mama ameshasema subira ndo kila kitu katika maisha. Hamisa naamini anafurahia kabisa kwa sasa anachokipata. Hamisa sasa hivi anafurahia kabisa anachokipata. Basi kwamba mtaa wa pili wapo wanaona, lakini ise Hamisa mwaka huu umeweza sana kutufurahisha. Basi kwamba SMS nzuri sana mama, hakika subira ndo kila kitu, haijalishi watu walimdharau kwa kiasi gani, but now wanaumia kinyama. Hamisa, Mwenyezi Mungu amekubariki, endelea hivyo hivyo kumfurahisha mamako. Kwa mama Mobeto, hongereni sana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Na ukiona maumivu makali ujue furaha inakuja, Mungu atunze. Basi kwamba baraka za mama ni muhimu sana hapa duniani. Na endapo mama anakupa baraka zake hakuna kitakachoshindikana katika maisha yake. Dua zao zimeleta manufaa kwa mwanao. Hongera sana mama. Unasema kwamba dua za mama hizi ni baraka tosha kabisa. Nimefurahia sana mama kuweza kutambua uwepo wa mwanao na kumsifia. Wanasema kwamba amen, wanasema kwamba inshallah, wanasema kwamba mom prayers are always blessed. Wanasema kwamba dua za mama zinaenda mbali sana. Hongera kwa kupata mwana mwenye bidii na mafanikio. Mwenyezi Mungu akubariki. Wanasema kwamba Mungu akutunze mama. Nimelia kwa furaha, umefanya nimekumbuka hayati mama yangu. Endelea kumpa Hamisa moyo. Mama yetu tunakupenda. Na watu wengi sana wamemkubali mama Mobeto kwa kuweza kuandika ujumbe huo na kumwambia kwamba subira ndo kila kitu mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Sasa kwamba kabisa yani Mwenyezi Mungu ni wa wote. Pia na wewe mama, mtu anastahili pongezi kwa kutumia moyo mtoto mpaka hapo alipofikia. Wale waliokuwa wanamuona hafai sasa ni aibu kwao. Nampenda sana Hamisa na Mungu akubariki, na Mungu akubariki zaidi. Unasema kwamba you deserve it my dear. Unasema kwamba congratulations. Unasema kwamba Isia Hamisa, endelea kutuwakilisha vizuri sana na Mungu akubariki sana na akuweke mno. Unasema kwamba watu na nyota zenu itakuwa hatukupi mkono, maana sisi mambo yamekuwa ni mazuri kwa upande wako Hamisa Mobeto. Watu na nyota zenu. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.